Waita ndugu zangu wanahabari ili muweze kutusaidia kufahamisha umma juu ya operation ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya mkoa wetu wa Tabora inayohusiana na masuala ya tumbaku. Operation hii inahusisha wizi ambao umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu kwenye sekta ya tumbaku. Mmeona haya ni magunia, lakini kwa lugha maarufu yanaitwa majafafa. Ukija kwenye tumbaku yanaitwa majafafa. Magunia haya yote yamekamatwa, ni mali za wakulima zilizoibiwa, ambazo imekuwa ni sehemu ya utaratibu wa kuwaibia wakulima wa tumbaku kwa muda mrefu. Kiutaratibu, mkulima wa tumbaku anapoanza makadirio ya uzalishaji ya msimu unaofuata, hufanya makadirio ya pembejeo zake zote anazozihitaji kwa ajili ya msimu unaofuata. Mkulima huyu hukopa benki fedha kwa ajili ya pembejeo hizi. Pembejeo hizi hununuliwa kupitia Joint Enterprise ya vyama vikuu vya ushirika inayoitwa TCJE. Miongoni mwa pembejeo za mkulima pamoja na mbolea na madawa, mojawapo huwa ni nini? Gunia. Kama ulivyo utaratibu wa uzalishaji wa soda, wa bia na vitu vya namna hiyo, gunia ni mali ya nani? Ya mkulima. Kwa hiyo mkulima anapozalisha tumbaku yake kwa mwaka, sisi kama nchi hununua magunia yenye thamani ya shilingi ya dola za Kimarekani kati ya dola milioni 5 mpaka milioni 7. Wastani wa gunia moja lenye ukubwa wa mita 3 ambalo mkulima hulipia kulipata huwa ni wastani wa dola 5 mpaka dola 6. Hii ndio bei ambayo mkulima hufanya nini? Hununulia gunia lake. Sasa kiutaratibu, gunia hili anapofunga belo lake la tumbaku na kulipeleka kwenye kituo cha kuuzia kwa mnunuzi wake, kampuni yoyote ile, kwenye AMCOS, kama belo lake lina kilo 120 au kwa lugha maarufu ya wakulima wa tumbaku tunaita mtumba, kwamba mtumba wake una kilo 120, hukatwa kilo moja ya nini? Ya gunia. Kwa hiyo mnunuzi humlipa hela ya kilo 119. Mzigo ule utapelekwa kiwandani kwa mujibu wa mwongozo na utaratibu uliowekwa na serikali. Kiwanda baada ya kupokea tumbaku ya mkulima kinatakiwa gunia lake hili, na haya magunia yote mkiyatazama pembeni ina lebo. Hii lebo imewekwa kwa sababu kubwa mbili. Serikali imetengeneza utaratibu wa kitu kinaitwa traceability, kwa maana ya kwamba tumbaku ikifika kiwandani, ikianza kuchakatwa, ikikutwa na tatizo, tunajua hii tumbaku ni ya nani, tunarudi mpaka wapi? Shambani. Lakini hii lebo kazi yake ingine, ina jina la chama cha msingi, ina namba ya mkulima na jina la mkulima. Baada ya tumbaku kufika, mnunuzi wa tumbaku anawajibika kulirudisha hili gunia kwenye chama cha msingi ili mkulima aweze kulitumia tena. Sijui tunaelewana ndugu zangu, eh? Ili mkulima aweze kufanyaje? Kulitumia tena. Serikali imetoa utaratibu kwamba gunia linaweza kutumika misimu mitatu ama minne ya uzalishaji. Na kwa nini tuliweka utaratibu huo? Ili kumpunguzia mkulima gharama za nini? Za uzalishaji. Kama unavyoenda kununua bia duka kwenye baa au unavyonunua soda, ukishakunywa soda yako chupa unafanya nini? Unamrudishia mwenye, kwa sababu chupa hii ni mali ya nani? Ya kiwanda. Sasa nini kinatokea kwenye sekta ya tumbaku? Kwa muda mrefu, badala ya kuwarudishia wakulima na kupokea magunia yao ili waweze kuyatumia msimu unaofuata, kinachotokea, magunia haya sasa hufanyika utaratibu kati ya watu walioko kule kwenye viwanda Lakini vile vile viongozi wa vyama vikuu vya ushirika na AMCOS na wafanyabiashara wakubwa katika maeneo yetu haya. Hili linaitwa gunia. Sasa ili kulitengenezea utaratibu wa haramu, ule kuhalalisha biashara haramu, linabadilika jina, linaitwa jafafa. Hapa Tabora, kwa wakazi wa Tabora, kuna biashara inaitwa biashara ya majafafa. Ni biashara ya gunia. Sasa kampuni badala ya kumrudishia mkulima gunia lake, kinachotokea anapewa mfanyabiashara kama Huseni, kama wale tuliowakamata pale. Wanaingia makubaliano na watu kule kwenye makampuni, wanauziwa. Halafu mkulima tena anaenda kuuziwa nini? Jafafa. Sasa anauziwa nini? Gunia lake. Kwa hiyo alishalinunua katika utaratibu wa kawaida, badala ya kurudishiwa bure anaenda kulinunua tena. Anaweza akaambiwa lipa $4. Na taasisi za fedha katika mkoa huu zimekuwa zikiwakopesha fedha wafanyabiashara kwa ajili ya kwenda kununua jafafa. Mnanielewa? Lakini yani lazima mlitazame hili jambo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kunakuwa na watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa ndani ya mkoa huu na maeneo ya tumbaku yote. Operesheni hii imefanyika katika mikoa miwili sasa hivi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga. Sasa hivi mtaona kuna maroli mengine tumekamata na watuhumiwa wamekamata kutoka mkoa wa Shinyanga. Yanapofika katika maeneo haya, wakulima wanaanza kuuziwa tena, na kwenye AMCOS mkulima anaambiwa lipa fedha ya jafafa tena. Kwa hiyo anauziwa gunia lake mara ngapi? Mara mbili. Na kinachotokea mara zote, vyama vya ushirika na uigizaji wa gunia ule, ili muweze kuiona syndicate, na nimewaambia wa timu ya uchunguzi itafanya uchunguzi mpaka kwenye taasisi za fedha zote, itafanya uchunguzi mpaka kwenye makampuni makubwa ya tumbaku yote, kwamba ni lazima tuumalize huu mchezo kwenye sekta ya nini? Ya tumbaku. Nilitoa tahadhari, ilikuwa mwaka jana kama sikosei, nikapiga marufuku, na mwaka huu tukawaandikia barua makampuni ya tumbaku kwamba gunia zote mlizobebea tumbaku sio mali yenu, ni mali ya wakulima, irudi kwa wakulima. Sasa mkulima anaenda kupewa tena deni kwenye chama cha msingi wa jafafa ambalo ni mali yake kabisa. Linaonyesha kwamba akinunua kampuni X mtumba huu, inajulikana hili gunia ni la Huseni wa chama cha msingi Imalaupina, ndio mwenye gunia hili. Kwa hiyo wewe umefikisha tumbaku, unatakiwa urudishe gunia hili kwenye chama cha msingi ili mimi Huseni wa chama kile niweze kulichukua gunia langu kwa ajili ya kwenda kuandaa zao la mwaka unaofuata. Sasa kitu kibaya kuliko chote, watu wote wanaofanya huu mchezo wanajua kabisa kwamba wanamuibia huyu mkulima. Niliongea na RC. Haya tuliyoyakamata leo, ambayo ndani ya operation hizi za siku chache tulizofanya, tumekamata magunia yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.4, na operation hii inaendelea, na mpaka sasa wamekamatwa watuhumiwa jumla 15. Wapo wafanyabiashara wakubwa kabisa katika mkoa huu wa Tabora, wapo viongozi wa vyama vya ushirika, yupo meneja wa chama cha ushirika cha Mirambo, wapo viongozi wa AMCOS, wote wamefanya nini? Wamekamatwa. Huu ni wizi, ni ujambazi, na hii biashara inahusisha kuanzia kwenye kampuni za kununua tumbaku, taasisi za fedha, wafanyabiashara wakubwa, viongozi wa vyama vya ushirika na baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa na wananchi katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa miaka miwili tulijaribu sana kutaka ku crack down hii network, ilikuwa ngumu. Tulihitaji kuisoma na kujifunza hili jambo linafanyikaje. Tunapofika msimu wa tumbaku, kila siku kuna kelele. Mwaka jana kwa wakulima wa tumbaku walihangaika sana gunia. Unahangaikaje gunia jip wakati unalo la mwaka jana?
Hili ndio lilikuwa swali langu kwa DG wa bodi ya tumbaku, kwa DG wa TCJE, mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Kwa sababu katika hali ya kawaida kama tumezalisha mwaka huu tani 100,000, maana yake mwaka huo tulikuwa tuna gunia ya tani 100,000. Zikienda kiwandani, tunataraji angalau 80% ya zile gunia zitakuwa zimerudi kwa nani? Kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima watahitaji kufanya additional investment ya packaging material asilimia isiyozidi 20. Unfortunately, hili halitokei. Kila mkifika kwenye msimu mnahitaji kununua magunia mapya ya tumbaku, na anayebeba mzigo wa gunia jipya deni lake na gunia la mwaka jana anauziwa ni mkulima yule yule. Yaani mkulima sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, kwa ajili ya msimu unaokuja wakulima wamekopa fedha kwa ajili ya kununua magunia dola milioni 6. Technically wakulima hawa hawakutakiwa kununua gunia za dola milioni 6 kwa sababu wanazo gunia zao za mwaka jana. Kinachotokea kwamba hizi gunia alizopelekea kiwandani mwaka jana zinaporudi huku vijijini anauziwa tena na wafanyabiashara, na mmewaona wengine wana magodauni makubwa Sikonge, watu wanajenga kabisa magodauni ya kuhifadhi gunia za mkulima na kwenda kumuuzia gunia lake. Sasa hii operation, najua Mheshimiwa RC umeshaanza kupokea simu. Yoyote atakaye kupigia simu kuhusu hii operation, mwambie anipigie simu mimi. Nataka niwaombe na washukuru sana vyombo vya ulinzi kwa mkoa, RPC, mkurugenzi wa TAKUKURU, RC, RSO na wengine wote, ninawashukuruni sana kwa kuweza kusimama pamoja kuhakikisha jambo hili linafika mwisho. Limekuwa ni jambo gumu sana kwa sababu linahusisha big players kwenye economy ya tumbaku, na sisi kama serikali hatuwezi kuendelea kuvumilia hili. Nimekuwa nikilisema kwenye vikao, nikiwaambia watu kistaarabu kwamba haiwezekani mkulima aliyenunua gunia mwaka huu kwa ajili ya kusafirishia tumbaku. Kila zao lina utaratibu wake. Mkulima wa korosho akinunua packaging material ya kwake inaenda moja kwa moja for export. Kwa hiyo huwa hairudi ile. Tumbaku packaging material kama hii ni kwa ajili ya kuchukua zao kutoka shambani baada ya kuliingiza kwenye bani na kugrade, kulipeleka mnadani, kulisafirishia mpaka kiwandani. Gunia linatakiwa lirudi. Kinachotumika kusafirishia for export kutoka kiwandani kwenda nje ya nchi ni packaging material tofauti. Hii ni mali ya mkulima. Hii ni mali ya, ni wizi kwa mtu yoyote kumuuzia tena mkulima mali yake. Kwa hiyo kupitia hapa nataka tu kwanza niwashukuru sana timu iliyofanya hii operation. Timu hii imehusisha kutoka TAKUKURU, jeshi la polisi, wenzetu wa idara ya usalama, wenzetu kutoka jeshi la wananchi, na timu hii inaendelea na phase 2 ya operation sasa. Phase 2 ya operation, eneo jingine ambalo wakulima wa tumbaku wanaibiwa ni kwenye eneo la mikopo. Wakulima watasema mahitaji yao, chama cha msingi kitasema mahitaji ya wakulima, viongozi wa vyama vya msingi kama mahitaji ya wakulima ni milioni 10, wanaoenda benki kukopa ni wale viongozi wakubwa wale wanakopa ziada, ile ziada inakuwa ni ya kwao. Deni anabeba nani? Mkulima. Sasa nimeiagiza timu hii, nimeipa terms of reference ambayo inaendelea kwenda kufanya. Moja, safari hii inaenda kufanya phase 2, na nimemwomba Mheshimiwa RC, Wizara ya Kilimo itamwandikia mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mikoa yote ya uzalishaji ya tumbaku, na timu hii ita extend katika mikoa hiyo kuungana na vyombo vya ulinzi katika mikoa hiyo kuendelea na operation hii kuhakikisha kuwa gunia za mwaka jana zote zilizoenda viwandani zimerudi kwa wakulima. Hilo la kwanza. La pili, timu hii itahusisha na wataalamu wa uhasibu. Nimewaomba Mheshimiwa RC kwenda kufanya malinganisho ya mkulima alikopa mifuko 10 ya NPK na serikali imeileta. Je, mkulima kapokea mifuko 10 ya NPK? Urea amepokea?
Dawa amepokea.